Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu limebeba baraka zote za roho na mwili. Maana yake utapata mahitaji ya mwili katika dunia hii, na roho utapata mahitaji ya roho yako baada ya maisha yako kukoma katika ulimwengu huu. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 2 hadi ya 3 kuhusu ujumbe wa makanisa 7 duniani. Leo tutaangalia ujumbe wa kanisa la pili la Smirna. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Nini fundisho hapa katika kanisa la pili la Smirna? Kwanza tufahamu, tukumbushane maana ya kanisa katika Agano Jipya. Kanisa ni mwili na roho wa mtu katika Agano Jipya. Tuangalie sifa za kanisa la pili la Smirna. Sifa ya kwanza ni maskini kwa macho, lakini kiroho ni tajiri. Sifa ya pili ya kanisa hili la Smirna, linatukanwa na Wayahudi wajiitao sinagogi la kweli la Mungu wa mbinguni, ambao ni sinagogi la Shetani. Sifa ya tatu, liko tayari kufungwa gerezani kwa ajili ya haki na imani ya Yesu. Sifa ya nne, linalotiwa moyo na Yesu lisiogope kwa vitisho vya Shetani. Na sifa ya tano, lisiloogopa vitisho vya Shetani kuhusu imani ya Yesu. Kama tunavyojua, kanisa ni mwili na roho wa mtu. Hivyo kanisa la mfano wa namna hiyo lipo duniani katika ulimwengu wa roho na ni takatifu kuliko la Efeso. Kwa watu wote wenye imani kwa Yesu isiyoyumbishwa. Hili kanisa ni tofauti na la Efeso. Kanisa hili ni takatifu sana. Na wasisi wa mara ya kwanza wa kanisa La mfano wa kanisa la Smirna ni wanafunzi wa Yesu wenyewe. Kumbuka, wanafunzi wa Yesu wa kwanza walipitia changamoto nyingi sana, wakiitetea imani ya Yesu na kuilinda mpaka mwisho wa maisha yao. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na moyo wa kuipigania imani yetu kwako na kuilinda mpaka mwisho. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.